Sisi tunasema kwa kauli moja, ifikapo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, wewe lazima tukuweke PO Box kwenda Sugoi. Tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee! Kasongo aende Sugoi asiende? Ahamie Sugoi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Nataka sasa niwajulishe wabunge. Hawataongea, nitapatia tu mmoja kutoka nje na mmoja kutoka ndani kwa niaba yao. Wengine wataenda kuzungumza mbele. Tuko na mheshimiwa, ngoja kidogo. Tuko na mheshimiwa kutoka Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk, makofi. Tuko na mheshimiwa kutoka Embakasi North, James Gakuya, makofi. Tuko na Senator Murang'a, Senator Joe Nyutu, makofi. Tuko mjumbe wa Mukurweini, John Kaguchia, makofi. Tuko mjumbe wa Kigumo, Mheshimiwa Munyoro, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wateto Geoffrey Wandeto, makofi. Tuko na kutoka Embu Manyatta, Mheshimiwa Mukunji, makofi. Tuko na Kanini Kega kutoka Yala, makofi. Tuko na Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia, makofi. Tuko na Onesmus Ngogoyo kutoka Kajiado, makofi. Tuko na Millicent Omanga kutoka Nairobi, makofi. Tuko na Mheshimiwa Nzambia kutoka Kilome, makofi. Mheshimiwa Mwago kutoka Starehe, makofi. Mheshimiwa Kimilu kutoka Ukambani. Mheshimiwa Susan Kiamba kutoka Makueni na Mheshimiwa Mbui kutoka Kathiani. Tumpatie Senator Wambua aseme jambo kwa niaba ya wajumbe kutoka Wiper. Senator Kio Wambua ako wapi? Ako wapi senator? Haya, kabla hajakuja, amekuja? Haya, kwa niaba ya wale hapa nyumbani nipatie Senator John Methu.
Heshima oye! Heshima oye! Heshima harambee! Heshima harambee! Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Hapana, weka vuvuzela. Nataka nisikie sauti ya wananchi. Heshima harambee! Heshima, weka kidole moja juu. Heshima harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Heshima, mko tayari? Mko tayari? Mimi maswali yangu ni mbili. Hapa Heshima, chama yetu ni gani? Hata sijasikia sawa sawa. Hapa Heshima, chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Hani. Nionyesheni ni mgani? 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 Jana tukiwa town ya Nakuru tulikubaliana huyu kiongozi wetu ambaye alikuwa naibu wa rais alitusaidia sana akiwa naibu wa rais. Tukiwa Nakuru tukakubaliana. Sasa wachana na naibu wa rais, wachana na hiyo ni ndogo, wachana na hiyo ni ndogo. Wacha sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua apiganie kiti ya upresident ya Kenya hii. Heshima, mnakubaliana namna hiyo? Wacha nione watu wanakubaliana namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka hapa Nakuru, na unajua Nakuru ikisema imesema, kutoka hapa Nakuru, enda sikizana na wenzako, enda ongea na Kalonzo Musyoka, enda ongea na Fred Matiang'i, enda zungumza na wote, mkubaliane, mtupatie mtu mmoja, tusukume Kasongo nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Asanteni sana watu wa Heshima, thank you very much.
Haya, tuko na Senator Wambua, Senator wa Kitui, aongee kwa niaba ya wajumbe wa Wiper Patriotic Front.
Ai, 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 ai. Heshima eh! Heshima! Hii ni heshima kweli? Hawa ni watu wa Nakuru hawa. Jipigieni makofi kwanza watu wetu. Sasa mimi nataka niseme maneno mawili tu alafu tusonge na mbele. Jambo.
Niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Nataka niwashukuru pia kwa sababu naona nyinyi mko green sawa sawa. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Watu wa kusikiliza ground. Munasikiliza ground. Nyinyi bado mnasemaje? Mnasemaje? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Sasa mimi nimetoka mahali kunaitwa Kitui huko Kambani. Na Wakamba wamesema nikuje nisalimie ma cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi kuzo. Hi kuzo. Mumeona Kalonzo Musyoka? Mumefurahi?